Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi ya Kiapo cha Jasusi. Kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kumkomboa Dr. William, akina Dastani walikuwa wanazungumza na Mheshimiwa Waziri Salvatori ili kusudi kumshawishi kwamba huyo Teddy asiuawe, kwa sababu alikuwa amechangia kwa asilimia kubwa kabisa kumfanya Dr. William kuwa hai mpaka alipokuwa anakombolewa. Je, ni kitu gani kitaendelea mara baada ya Dr. William kukombolewa? Na reaction ya kina Noah Mwamba kule mara baada ya kugundua kwamba Dr. William alikuwa amekombolewa halafu Teddy pia alikuwa ametekwa, itakuwaje? Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mheshimiwa Waziri, mwanamke huyo ndiye ambaye aliamua kwa Dr. William asiuawe, na bila huyo tusingefanikiwa kabisa kumkuta Dr. William akiwa hai. Kwa hivyo kwa sababu hiyo sasa hatutakiwi kabisa kumuua, hastahili kabisa kuuawa. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Waziri, Teddy ndiye ambaye aliniokoa mimi nisiuawe, kwa sababu tayari kiongozi wao alikuwa amekwisha toa amri kwamba niuawe. Lakini Teddy alizungumza na kiongozi wao akamwomba asiniue, na kwa hilo alilolifanya kina Dastani wakafanikiwa kunikuta nikiwa hai. Bila yeye ni wazi kabisa kwamba wasingenikuta kabisa nikiwa hai. Ni kama nilivyowaomba tu akina Dastani na kuomba pia na wewe Mheshimiwa Waziri kwamba Teddy asiuawe. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Mheshimiwa Waziri, huyu Teddy anaweza kutusaidia katika kuwafahamu wale jamani akina nani? Kwa sababu kwa mujibu wa Dr. William ni kwamba kuna mauaji ya kimya kimya yanaendelea kufanyika kwenye hilo jengo. Wanacho chumba maalum kwa ajili ya kutesia watu ambacho kuta zake zimetapakaa damu sana, na inaonyesha kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakiteswa na kuuawa kimya kimya. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kupotea kimya kimya hapa nchini bila kujua wanaelekea wapi, na kumbe huwa wanauawa kwa kutupiwa katika pipa lenye asidi kali kama ambavyo alikuwa anataka kufanyiwa Dr. William. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ivan, mimi simaanishi kabisa kwamba eti mmefanya vibaya kuto kumuua huyu mwanamke, hapana. Lakini kuna kitu ambacho nyinyi hamwezi kabisa kukielewa. Niliwatuma kwenda kumwokoa Dr. William na hamkuelekezwa kabisa mkachukue mateka. Sisi hatuna shida na kuwafahamu hao jamani yake na nani hata kidogo. Shida yetu ilikuwa ni kumkomboa Dr. William peke yake. Kwa hivyo kitendo cha kuchukua mtu wao kitafungua ukurasa mpya kabisa kati yetu na wao. Nawaambia kabisa kwamba kama huyu bidada hatauliwa, basi swala hili litaelekea mbali zaidi, zaidi ya vile ambavyo mnafikiria nyinyi. Hao jamaa wana kila nyanzo za kuwawezesha kumtafuta na kufahamu mwenzao yuko wapi. Kwa hivyo pamoja na mema yote ambayo alitenda kwa Dr. William, bado huyu mwanamke hastahili kabisa kuwepo hapa. Anatakiwa kuuawa. Kuendelea kumweka hapa ni hatari sana kwetu. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatore. Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa nakushauri kwamba Teddy asiuawe. Huyu ni msaada mkubwa sana kwetu. Atatusaidia katika kufahamu mambo mengi, hasa katika kuwafahamu hawa jamaa na shughuli zao ambazo wanafanya. Kuna mambo mengi sana yamejificha Mheshimiwa Waziri kuhusiana na hawa jamaa, na ili kusudi tuweze kuwajua vyema, basi lazima tumtumie huyu mwenzao Teddy. Ama ulikuwa unasemaje Salha? Alikuwa anauliza vile swali Dastani na kumtazama Salha. Nyote mko sahihi kabisa Ivan. Nyote mko sahihi kabisa Ivan pamoja na waziri, nyote mna hoja za msingi. Lakini ninadhani hoja ya Dastani itakuwa na nguvu zaidi. Huyu mwanamke asiuawe kwa sasa mpaka wajiwe ili kusudi kuwafahamu hawa jamaa vyema kabisa na wako na mipango gani ambayo anaipanga kumtafuta Ivan. Alikuwa anazungumza vile Salha. Waziri Salvatore alivuta pumzi ndefu akiwa anafikiria kwa muda na kisha alizungumza. Basi sawa, mimi nimewasikia vizuri kabisa, na kwa kuwa muda umekwenda sana na mnatakiwa kusafiri, basi nimelikubali vizuri kabisa ombi lenu. Huyu mwanamke ataendelea kukaa hapa, atafungwa na kesho atapeleka sehemu kuhojiwa ili kusudi tuweze kujua kama kuna mipango yote wanayokuhusu kumsaka Ivan. Hata hivyo tutazungumza na wenzangu zaidi na tutakachokiamua basi nitawajulisheni. Dr. William, nakuomba sana usiwe na wasiwasi kabisa, uko kwenye mikono salama kabisa na wale watu hawataweza kabisa kukupata tena. Ivan hatakuwa pamoja na wewe kwa sababu kuna mahali anakwenda, kwa hivyo utabaki na sisi hapa na tutaendelea kukuangalia.
Nitakupeleka sehemu salama kabisa, utaishi na utapata kila kitu ambacho utakuwa unahitaji. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri Salvatore. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, alijibu vile Dr. William. Basi utaendelea kupumzika hapa na nitakuja mara baada ya muda mfupi kukuchukua. Kwa sasa kuna mahali nataka kuwapeleka Ivan pamoja na Salah. Usiwe na wasiwasi kabisa Dr. William kuhusu mahali hapa, ni sehemu salama kabisa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Dr. William. Dr. William, kama nilivyokueleza tu mwanzo kwamba inawezekana mimi na wewe tusionane tena mara baada ya hapa. Kwa hivyo nakuacha katika mikono salama kabisa. Waziri Salvatore atakuwa karibu na wewe na atahakikisha unakuwa salama kabisa, na ufuate kila kitu ambacho atakuwa anakueleza, na hata siku moja usiende kinyume na maelekezo yake kama unataka kuendelea kuwa salama. Alikuwa anazungumza vile Dastani kumwelekezea Dr. William. Dastani, nasema tena kwamba nashukuru sana kwa kuja kuniokoa. Bila wewe inawezekana kabisa kwamba nisingeliona tena jua la asubuhi. Na kuahidi kwamba nitafuata maelekezo yote ya Waziri Salvatore, na kama Mwenyezi Mungu akijalia basi inawezekana tutakuja kuonana tena huko mbeleni. Alikuwa anazungumza pale Dr. William na kumkumbatia Dastani. Waliagana vizuri na kisha kamshukuru pia Salah. Dastani pamoja na Salha waliongozana mpaka kwenye chumba ambacho kilikuwa na kompyuta kadhaa na kulikuwa na watu wanne ambao walikuwa wanafanya kazi zao. Alois, naomba wasiliane na rubani Johnson mjulisha kwamba jiandae kwa ajili ya safari ya kuelekea Arusha. Sawa mkuu, alijibu vile huyu jamaa ambaye alikuwa ametajwa kwa jina la Alois. Akina Dastani wakaingia katika gari la waziri wakaondoka. Ni waziri mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anaendesha gari usiku huu. Hivyo ni kusema kweli kabisa mmefanya kazi kubwa sana usiku wa leo, ambayo unaweza kusema kwamba sikuwa nimetegemea kabisa kama itakwenda vizuri kama ilivyokwenda. Nyinyi ni watu wenye uwezo mkubwa sana. Sipati neno zuri la kuwashukuru kwa hili kubwa ambalo umelifanya. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore wakati wapo kwenye gari. Haikuwa ni kazi rahisi pia, lakini kwa kweli ilikuwa inahitaji haraka. Tulitumia uwezo wetu wote na kuifanikisha ndani ya muda mfupi tu, Mheshimiwa Waziri. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Ni lini unategemea kuikamilisha kazi ya Arusha? Aliuliza vile swali Waziri Salvatore. Sina uhakika kabisa ni lini Mheshimiwa Waziri inaweza kukamilika, lakini nitajitahidi iwe ndani ya kipindi kifupi tu kusudi niweze kuondoka hapa nchini. Kuendelea kukaa hapa na kuzidi kuhatarisha maisha yangu na yenu pia. Alikuwa anajibu vile Bwana Dastani. Ivan, mimi narudia tena kukuhakikishia kwamba usijali kuhusu chochote kuhusu usalama wako. Unaweza kuendelea kuishi hapa Tanzania tu kwa miaka mingi tu bila matatizo yoyote yale. Hakuna mtu yoyote ambaye atafanikiwa kukupata. Sijui unanielewa vizuri? Na kuelewa ndio Mheshimiwa Waziri. Justin, ite mimi Salvatore. Achana na hilo waziri. Alizungumza vile Waziri Salvatore. Lakini pia Salvatore, kuna jambo ambalo mimi nilikuwa nahitaji kulijua. Mlifahamu vipi kama Dr. William anashikiliwa na wale jamaa? Aliuliza vile swali Dastani. Ivan, wewe umeajiriwa kufanya kazi ambazo unaelekezwa na unalipwa pesa kwa ajili ya hiyo kazi. Masuala mengine ambayo hayakuhusu basi yaache, sawa? Alizungumza vile Salvatore na hakukuwa na maongezi zaidi tena hadi walipofika kwenye uwanja mdogo wa ndege katika hospitali ya Jomina. Ndege ilikuwa tayari na wasubiria tu wao. Ivan pamoja na Salha, kwa mara nyingine tena asanteni sana kwa kazi kubwa mliofanya usiku wa leo. Ninawatakia safari njema kabisa kurejea Arusha, na Ivan, jitahidi sana ukamilishe kazi yako kwa haraka kusudi uweze kurejea nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore. Tunashukuru pia Salva, alijibu vile Dastani. Lakini pia nakukumbusha tena, kama kuna chochote ambacho mnahitaji wasilianeni na mimi haraka sana. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Waziri, alizungumza vile Dastani, na kisha walishuka kwenye gari na kuingia kwenye ndege. Mlango ulifungwa na injini zikawashwa, ndege ikapaa kuelekea Arusha. Waziri naye alikuwa anaondoka pale uwanja wa ndege. Sauti ya mlipuko uliotokea nje ya jengo zilimo ofisi za jarida la Beautiful Tanzania ulimshtua kweli kweli Bwana Noah Mwamba, ambaye huyo muda huu alikuwa tayari amepitiwa na usingizi ofisini kwake. Alitoka haraka haraka kwenye ofisi yake ambayo ilikuwa pembezoni kabisa magorofa ya 4. Teddy. Mara baada kutoka, Bwana Noah alikuwa anaita vile jina hilo, lakini hakuwa anajibiwa.
Ofisi yote ilikuwa giza kabisa, ni milio ya betri za kompyuta ndiyo ilikuwa inasikika tu. Umeme umekata muda gani huo? Alikuwa anajiuliza vile maswali Bwana Noah. Yaani nilipitwa na usingizi sijastuka kabisa kwamba kuna tatizo la umeme. Alikuwa anawaza vile Noah. Alimuita tena kwa mara ya pili Teddy, lakini bado hakujibiwa. Alikwenda moja kwa moja katika ofisi ya Teddy. Kompyuta zilikuwa zinawaka, lakini hakukuwa na mtu yoyote ndani na vitu vilikuwa vinaonekana kuvurugika kweli kweli. Wamekwenda wapi hawa? Alikuwa anajiuliza vile Bwana Noah. Na Dr. William pia wamempeleka wapi? Alikuwa anazidi kujiuliza maswali na kuelekea dirishani kuchungulia nje. Akaona umeme ulikuwa unawaka katika majengo ya karibu. Haraka haraka alianza kushuka ngazi na kuelekea chini. Mara umeme uliwaka ghafla. Alisimama mara baada ya kuona miili ya watu ilikuwa imeanguka kwenye ngazi. Alitoa bastora na kisha kuanza kutembea kwa tahadhari kubwa mno. Moyo wake ulikuwa unataka kumpasuka kwa mshtuko ambao alikuwa ameupata mara baada ya kugundua kwamba watu wale walikuwa wameuawa kwa risasi na walikuwa ni Chonga pamoja na Beka, watu ambao alikuwa ametokea kuwaamini kweli kweli. Aliwaita majina yao Beka pamoja na Chonga, lakini wote walikuwa wamepigwa risasi vichwani. Noah alitetemeka na kuhisi miguu yake ilikuwa inamwishia nguvu pale pale. Hapana, hii itakuwa ni ndoto tu, sio kweli kabisa. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Noah, na kisha alisimama na kugeuka pande zote. Bastora yake bado ilikuwa mkononi muda ule. Ni kitu gani kimetokea? Nani ambaye amewaua watu wangu? Alikuwa anajiuliza vile maswali Bwana Noah, na kisha alianza kutembea taratibu kushuka ngazi, na huku alikuwa anakanyaga damu. Hakukuwa na mtu yoyote mpaka alipofika sehemu ya chini kabisa. Sarafina, alikuwa anaita vile jina hilo, lakini hakujibiwa. Mara akaona michirizi ya damu kuelekea katika meza ya mapokezi. Alikwenda haraka haraka katika uelekeo ule. Kile ambacho alishuhudia kweli, akajikuta alikuwa anapiga magoti na kumwaga machozi pale pale. Watu wanne walikuwa wameuawa na kuwekwa chini ya meza ya kaunta. Ni nani aliyefanya upumbavu? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu Bwana Noah, na kisha alisimama na kutoka nje. Alikwenda mpaka getini na kukuta mlango mdogo katika geti ulikuwa umesambaratishwa kabisa na kitu ambacho kilikuwa na mlipuko. Alizidi kuchanganyikiwa zaidi Bwana Noah. Akarejea ndani kwa kasi na kuchukua simu na akatuma ujumbe kwa watu wake. Alizunguka kukagua jengo lote na kukuta mwili wa Romeo ulikuwa umefungiwa ndani ya banda ambamo kulikuwa na jenereta pia. Akarejea tena ndani na kuanza kukagua miili yote ya wale ambao walikuwa wameuawa. Machozi yalikuwa yanamtoka kwa uchungu kwelikweli Bwana Noah. Yaani yoyote aliyefanya mauaji haya huko aliko ajiandae. Ajiandae kabisa. Alikuwa anazungumza vile Noah kwa uchungu na huku alikuwa anafuta machozi. Ndani ya muda mfupi vijana wake ambao walikuwa wamewatumia ujumbe walianza kuwasili, na mara baada ya kupita dakika kama 30 tayari vijana zaidi ya 20 walikuwa wamekwisha wasili. Wengi walikuwa wanaonekana kutokwa na machozi kwa kile ambacho walikuwa wamekikuta kimetokea pale ofisini. Ilikuwa ni hali ya simanzi kweli kweli ambayo haijawahi kabisa kutokea kutoka kilipoanzishwa kituo hiki cha Chita. Bila kupoteza muda, Bwana Noah akawaita vijana wake katika sehemu ya juu kabisa ya ghorofa ambako hufanyia vikao. Aliwatazama wenzake na kushindwa kabisa kuzuia machozi kumtoka. Aliyafuta machozi machoni na kisha kuzungumza. Jamani, nimewaiteni usiku huu wa leo kwa dharura. Nafikiri nyote mmeshashuhudia kile ambacho kilichotokea muda mfupi uliopita. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha alinyamaza na kufuta machozi na kisha kuendelea. Baadhi yenu mlikuwa katika majukumu mengine na hamkuwa na taarifa kabisa kwamba jana tulifanikiwa kumpata mtu wa karibu kabisa na Dastan ambaye anaitwa Dr. William, ambaye aliletwa mpaka hapa na kuanza kuhojiwa. Mara baada ya kuteswa, Dr. William aliamua kutupatia ushirikiano. Akatueleza baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayajua kuhusu Dastan. Usiku alipigwa simu na Dastan, lakini mara baada ya kumpatia azungumze naye, akamjulisha kwamba alikuwa ametekwa na anataka kuuawa, na akamtaka Dastan aendelee kujificha huko aliko. Tulishindwa kabisa kujua Dastan alipiga simu kutokea wapi, kwa sababu mara baada ya kuambiwa maneno yale na Dr. William alikata simu. Hata hivyo, nambari yake ya simu ambayo alikuwa ametumia Dastan haikuwa imesajiliwa kabisa, na tulipata kulijua hilo mara baada ya Teddy kufanya uchunguzi wa hiyo namba.
Nilikasirishwa sana na hicho kitendo ambacho Dr. William alikuwa amefanya. Kwa hivyo nikamwagiza Chonga mmalize kabisa Dr. William. Lakini Teddy akaja kuniomba nisimuue kwanza. Alisema kwamba anaweza bado akasaidia kumpata Dastani. Kwa hivyo akaniomba nimwache mpaka asubuhi afanye naye kazi ya kumtafuta Dastani. Ninamwamini sana Teddy. Kwa hivyo sikuwa na wasiwasi kabisa, nikamsikiliza na kumwacha Dr. William amsaidie. Lakini nikamwacha chini ya ulinzi wa Chonga pamoja na Beka. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha alinyamaza na kuvuta pumzi ndefu na kisha aliendelea. Mimi nikiwa ofisini kwangu sasa nilipitwa na usingizi na nilikuja kushtuka mara baada ya kusikia sauti kama mlipuko wa kitu hivi huko nje. Nilikuta jengo lote lilikuwa giza kabisa na hakukuwa na umeme. Nilikwenda kumwangalia Teddy ofisini kwake lakini hakuwepo. Nilipoanza kushuka ngazi ndipo nikakuta Chonga pamoja na Beka walikuwa wameuawa katika ngazi. Nilikwenda mpaka chini kabisa na kukuta wote ambao walikuwa zamu ya usiku walikuwa wameuawa na walikuwa wamefichwa katika meza ya mapokezi. Kwa ujumla ni kwamba hakuna ambaye alikuwemo humu ndani usiku aliyebaki kuwa hai zaidi yangu mimi ambaye nazungumza hapa sasa hivi. Na kuhusiana na Teddy mpaka sasa hajaonekana. Nimezunguka kutazama jengo lote lakini hajaonekana kabisa, na hata Daktari William naye hajaonekana pia. Hicho ndicho kitu ambacho kimetokea usiku huu ndugu zangu. Ni vigumu sana kuamini, lakini ni kweli kabisa tumevamiwa. Wenzetu wakatwaliwa uhai na wengine kuuawa kabisa. Hatujawahi kabisa kupatwa na jambo kama hili. Hii ni mara yetu ya kwanza. Sasa wakati bado machungu ya kuwapoteza wenzetu 8 waliouawa katika kisiwa cha Makubero hayajapoa, tunawapoteza tena wenzetu wengine muhimu sana katika kundi letu. Hakuna ambaye hajui umuhimu wa Chonga na Beka katika kundi hili. Lakini wote kama ambavyo mnaona wameuawa kikatili kabisa. Alikuwa anazungumza pale Noah na alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza. Alimwaga machozi na kila mtu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na kitambaa mkononi kwa ajili ya kufuta machozi hayo. Lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limeacha majonzi makubwa kweli kweli. Noah alifuta machozi na kisha kuzungumza. Tukio hili ndugu zangu limetoa shata nyekundu, ishara ya kwamba tuko vitani na tusilale hata dakika moja. Hatujamfahamu bado adui yetu ni nani, lakini tutambue wazi kabisa kwamba adui yetu tayari anatufahamu sisi na ametufuata mpaka nyumbani kwetu kabisa, na akafanya hiki ambacho amefanya hapa. Ametangaza vita na sisi. Kwa hivyo tunakwenda kumuonyesha kwamba kufanya maamuzi sahihi kabisa kupambana na sisi. Tuna kazi moja tu hapa kuanzia sasa, nayo ni kumtafuta na kumtandika ipasavyo adui yetu na kumwondoa kabisa duniani. Awe ni adui mmoja ama ni kundi la watu, hakuna ambaye aliyeshiriki katika tukio hili la leo atakayebaki kwa salama. Wote lazima tuwaondoe. Alikuwa anazungumza maneno kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kweli kweli. Mapambazuko yanakaribia jamani, kwa hivyo tunapaswa kumaliza kila kitu haraka haraka. Kwa hivyo pamoja na machungu ya kuwapoteza wenzetu wote, lakini shughuli lazima ziendelee. Kwa hivyo tufanye usafi kwa haraka sana na kuhakikisha kwamba hakuna tone moja la damu linasalia hapa ndani. Miili yote ya wenzetu iliyouawa ichukuliwe na ipelekwe usiku huu huu kwa Jandra aanze maandalizi ya kuichoma. Nataka mpaka kufika saa 2 za asubuhi tayari shughuli hiyo yote imekamilika na majivu ya wenzetu yatakwenda kumwagwa baharini kama kawaida. Oscar shughulikia hilo haraka sana. Adam Chance, Queen Mary, Felix, Donald pamoja na Jeff na wahitaji ofisini kwangu haraka sana. Wengine wote tuendelee na shughuli zetu za usafi kama kawaida. Alikuwa anazungumza pale Noah na kisha alitembea haraka haraka kuelekea ofisini kwake, na wale wote ambao walikuwa wamewaita wakaanza kumfuata. Usafi ulianza pale ofisini kufanyika kama kawaida, na miili ile ya wote waliouawa ikaandaliwa tayari kwa ajili ya kupelekwa sehemu ya kuchomea. Sasa jamani, wakati wenzetu wanaendelea na majukumu mengine huko nje, sisi tuendelee kulichambua tukio hili na tupate picha halisi nini kilitokea na ni nani ambaye alifanya tukio hili. Nataka kabla jua kuchomoza asubuhi tuwe tayari na maelezo ya kumpatia Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Noah akiwa ofisini kwake na wale wenzake ambao walikuwa wamewaita. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia ni kwamba tuko vitani na adui yetu ameweza kuingia mpaka ndani mwetu kabisa na kufanya kile ambacho anataka kama ambavyo mmeona hapa. Siwezi kusema kwamba ni uzembe ambao umefanyika, hapana. Lakini inawezekana tu kwamba tulijisahau vya kutosha kabisa kwa kujiamini kwamba hatuwezi kabisa kuvamiwa.
Hatukuchukua tahadhari ya kutosha, na hilo ndio limegharimu uhai wa wenzetu 7 na mmoja ambaye ni Teddy, hatufahamu kabisa yuko wapi. Na kwa hili ambalo limetokea linatupatia picha kabisa kwamba ile dhana ya kuamini kwamba hatuwezi kujulikana kwa kuwa tunafanya mambo yetu kwa siri sana imekwisha. Tayari tumeshajulikana na walituvamia hapa wakijua kabisa kwamba sisi ni akina nani. Kwa hivyo tunapaswa kuwajua hao watu ni akina nani na wamefahamu vipi kuhusu sisi. Lakini pia jambo jingine, tunapaswa kumtafuta Teddy na kujua mahali aliko ni wapi. Inawezekana wavamizi hao wamemchukua na huku wanamtesa, wanamhoji kuhusu sisi. Hatupaswi kabisa kuacha hilo liweze kutokea. Tunatakiwa kumkomboa Teddy kabla hajafanyiwa ukatili wowote ule, kama hata kuwa ameuawa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Noah. Mkuu, nafikiri kwamba tukio hili tunaweza kumhusisha Dastani? Aliuliza vile swali Jeff. Hakuna uhakika bado kama Dastani atakuwa anahusishwa na tukio hili moja kwa moja, mpaka pale ambapo tutoka tumeshafanya uchunguzi wetu na kuweza kujua. Lakini wavamizi walionekana kabisa kwamba walikuja hapa kwa malengo maalum. Kuna kitu walikuwa wamekuja kukifanya hapa. Alikuwa anazungumza pale Noah. Inawezekana huyo Dr. William ndiye ambaye amefanya kitendo hiki pengine. Mlimchunguza kiundani ni nani hasa? Alikuwa anauliza pale swali mtu mwingine wa kuitwa Donald. Donald, swali lako ni swali la msingi sana pia. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Dr. William mwenyewe akawa ndiye aliyefanya tukio kama hili. Naweza kukubaliana na wewe kwa sababu ni mtu ambaye alionekana kuvumilia sana mateso makali. Aliteswa sana mpaka alikuja kupoteza fahamu, lakini bado hakuwa tayari kabisa kuzungumza chochote kuhusu Dastani. Hata Chonga ambaye alikuwa anamtesa alipata mashaka kuhusu mtu ule, kwa sababu licha ya mateso makali yasiyovumilika bado hakudhubutu kabisa kuzungumza lolote lile. Kwa hivyo naanza kupata wasiwasi, inawezekana kwamba Dr. William naye akawa ni jasusi, na kama ni kweli basi kuna uwezekano mkubwa kabisa ndiye aliyefanya tukio hili baya. Tulifanyia uchunguzi swala hilo. Alikuwa anazungumza vile Noah. Lakini pia ulitueleza kwamba ulimwacha katika uangalizi wa Chonga pamoja na Beka. Hawa wote walikuwa na silaha za moto kabisa. Aliweza vipi kuwamaliza watu kama hawa wakati hakuwa na silaha yoyote? Na alipata wapi mlipuko ambao umetumika kuharibu geti na kukimbia? Alikuwa anauliza vile swali Adamu, na wote wakabaki kimya wakiwa na tafakari tu. Mimi sina hakika kabisa kama Dr. William anaweza akawa amefanya tukio hili yeye mwenyewe. Sio rahisi kabisa mtu mmoja kupambana na watu kama Chonga pamoja na Beka na kuwashinda. Nafikiri lazima kuna watu kutokea nje waliokuja humo ndani na sio Dr. William kama vile ambavyo sisi tunafikiria. Kwa hivyo mimi nilikuwa na shauri tuanzie uchunguzi katika kumbukumbu ya kamera, tuone kama kuna chochote ambacho tunaweza kupata. Hapa ndani tuko na kamera katika kila kona, na nyingine ni kamera za siri kabisa ambazo mtu hawezi kabisa kuziona. Kwa hivyo tuangalie tu kwa umakini mkubwa kumbukumbu zote za kwenye kamera, tunaweza kufahamu ni akina nani waliingia humo ndani. Najua kabisa kwamba hawatakuwa wameingia pia kuharibu mfumo wote ule wa kamera. Alikuwa anazungumza vile Queen. Ya, hilo ni wazo zuri kabisa Queen. Nafikiri tuanzie hapa, tunaweza kupata mwangaza wa nani maadui zetu. Alizungumza vile Noah na kisha kusimama. Adam pamoja na Mary, zungukeni jengo lote, inawezekana labda Teddy akawa ametupa huko nje. Angalieni kama kuna chochote ambacho unaweza kukipata. Chanzi pamoja na Felix, nendeni nje mkachunguze ni mlipuko wa aina gani waliotumia hawa jamaa kuharibu geti letu. Chunguzeni vile vile wameweza vipi kuingia humo ndani. Kila mtu hapa anayo kadi maalum ya kumruhusu kupita na kuingia humo ndani mote. Kwa hivyo tafuteni kila kona namna ambavyo aliweza kuingia humo ndani. Mliobaki wote twendeni chumba cha kumbukumbu kule. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha kuondoka kwa haraka haraka na kuelekea katika lifti. Na kisha walishuka mpaka kwenye chumba ambacho kilikuwa na kompyuta za kuhifadhia kumbukumbu zao mbalimbali. Mlango wa kuingilia katika chumba hicho ulikuwa umefungwa. Noah akauchunguza mlango ule na kisha alizungumza. Inaonyesha kwamba hawakufika kabisa huku. Alizungumza pale Noah na kisha alifungua mlango ule na kisha wote waliingia ndani. Queen, anza kazi mara moja sasa. Alizungumza pale Noah, na Queen ambaye ni mmoja kati ya wataalamu wakubwa kwelikweli wa kompyuta ukiachana na Teddy, alianza kuzipitia kumbukumbu zote za kamera kwenye kompyuta hizo. Mara akageuka na kisha kuzungumza. Naona kuna tatizo hapa mkuu, kwa sababu baadhi ya kamera hazionekani kabisa. Hapa inawezekana kabisa nyaya zake zimekatwa. Alizungumza pale Queen.
Donald, hebu nenda kwanza kafuatilia kamera zote na uangalie kama kuna nyaya zozote zimekatwa kule. Aliagiza vile bwana Noah, na bwana Donald alitoka haraka kuelekea huko ambako alikuwa ameagizwa. Tuanze kwanza kuangalia kumbukumbu za kuanzia saa ngapi? Aliuliza vile swali Queen. Noah akafikiria kidogo na kisha alizungumza. Sikumbuki hata ilikuwa ni saa ngapi mara baada ya kumwacha Dr. William pamoja na Teddy. Hebu anza kuangalia saa 8 za usiku. Alizungumza vile Noah, na kisha Teddy alianza kuzitafuta kumbukumbu zote za kamera kuanzia saa 8 za usiku. Walizipitia kumbukumbu zote za kamera zote na mara baada ya dakika 15 Donald akarejea na kisha kuzungumza. Mkuu, nyaya zote zimekatwa juu ya ukuta na ndio maana baadhi ya kamera hazionekani. Inawezekana kwamba wavamizi walipanda juu ya ukuta. Alizungumza vile Donald na kumfanya Noah ashike kichwa tu. Waliendelea tu kufuatilia kumbukumbu zile lakini hawakuona kitu chochote. Mara kukatokea giza. Ni kitu gani ambacho kilitokea hapa kwenye giza? Aliuliza pale Noah. Hapa inaonyesha kwamba umeme ulikuwa umekata. Jeff, hebu fuatilia kujua umeme ulikatika saa ngapi katika eneo hili. Alizungumza pale Noah, na Jeff alitoka nje ya kile chumba na mara baada ya kupita dakika kama 5 akarejea. Ni kweli kabisa mkuu, Queen yuko sahihi. Majibu niliyopata kutoka TANESCO ni kwamba umeme ulikatika muda huo huo kamera ilipoacha kurekodi. Wanasema kwamba kulikuwa na hitilafu. Alizungumza vile Donald. Hebu rudisha nyuma kidogo kamera kabla umeme haujakatika tuone kulitokea kitu gani. Alizungumza vile Noah, na Queen akarudisha nyuma kumbukumbu. Kuna hili gari hapa ambalo limechukuliwa na kamera yetu ya nje. Hebu naomba lifuatilie lilikuwa linaelekea wapi hilo gari. Queen akalifuatilia hilo gari, likaonekana kwamba lilikuwa linakata kulia na kufuata barabara ambayo hii ilikuwa inatenganisha jengo lao na hoteli ya Paradise View. Hebu rudisha tena tuone. Alizungumza vile Noah, na Queen akarudisha tena na kisha wakaanza kulitazama hilo gari ambalo halikuwa linakwenda kwa mwendo mkali. Lilikunja kulia na mara baada sekunde chache za kukata kulia kuifuata barabara ambayo hii ilikuwa inatenganisha jengo la ofisi zao na Paradise View Hoteli, umeme ndipo ulipokata. Queen, wanaweza kupata namba za hizo gari tujue ni gari la nani? Unahisi kwamba wavamizi ndio walikuja na hilo gari ama? Jeff aliuliza pale swali. Nina wasiwasi huo ndio, kwa sababu sekunde chache mara baada ya wao kukata kona tu na kuifuata barabara ya Mkonge umeme ndio ukakata. Lakini pia kitu kingine, upande huo huo wa barabara ya Mkonge ndiko nyaya zilikatwa juu ya ukuta pia. Na tunahisi kabisa inawezekana kwamba hao watu waliingilia hapo. Wazo la Noah linaweza kuwa kweli kabisa. Alikuwa anazungumza vile Donald. Ni kweli kabisa. Queen, hebu angalia kama unaweza ukazipata namba za hilo gari. Alizungumza vile Noah, na Queen alianza kulifuatilia hilo gari na akafanikiwa kuzipata nambari zake. Jeff, fuatilia hizo namba zimesajiliwa kwa jina gani ili kusudi tuweze kumfahamu mmiliki wa hilo gari. Alizungumza vile Noah. Jeff alikaa katika kompyuta nyingine na kuanza kufuatilia hizo namba. Mara baada ya dakika kama 3 alizungumza. Mkuu, hizi namba naona hazipo kabisa katika usajili. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hizo namba ni namba bandia, sio? Hao jamaa ndio wavamizi wetu hawa na hawakutaka kabisa kujulikana, kwa hivyo wakatumia namba bandia. Mungu wangu. Alizungumza pale Noah, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Tumesharudi kwenye sifuri kabisa hapa. Hao jamaa wametuzidi maarifa sana, na sasa hatuwezi kabisa hata kuwatambua walikuwa ni akina nani. Alizungumza pale Noah kwa sauti ndogo. Jamani, lakini hapa kuna namna tunaweza kuwafahamu hao watu ni akina nani na wako wapi pia. Alizungumza pale Queen. Hebu tueleze Queen, tunaweza kuwafahamu watu hao vipi? Kama kuna namna wanaweza ukafanya basi weka wazi. Tunahitaji kila mbinu ya kuweza kuwabaini hawa watu. Alizungumza pale Noah. Katika sikio lake la kushoto Teddy ana heleni tatu. Moja kati ya hizo heleni sio heleni ya urembo, bali ni kifaa maalum ambacho kinatuwezesha kufahamu mahali alipo ni wapi. Kila mmoja anacho kifaa hicho naamini, japo wengi hatuvitumii kabisa siku hizi. Alikuwa anazungumza pale Queen. Oh Mungu wangu, nashukuru sana Queen. Yaani kwa namna nilivyochanganyikiwa hapa, sikuwa nikiwaza kabisa kuhusu kifaa hicho kabisa yani. Nashukuru sana kwa kutukumbusha jambo kama hilo. Kwa sasa unaweza kufuatilia hicho kifaa na kufahamu mahali alipo Teddy ni wapi? Aliuliza pale swali Noah.
Nitajaribu kufuatilia hapa, alizungumza vile Queen na kisha kuanza kutafuta kifaa kile cha kuwawezesha kujua mahali Teddy alipokuwepo. Katika kompyuta kulionekana vitu kama namba vilikuwa vinapita haraka haraka, na Queen akajiegemeza kwenye kiti na huku alikuwa amejikunja mikono yake kifuani akiwa anasubiria tu. Vipi kwa ni kitu gani ambacho kinaendelea Queen? Aliuliza vile swali Noah, na huku alikuwa anaonekana kuwa na wasiwasi kweli kweli. Satellite inaendelea tu kutafuta kifaa hicho mkuu, kwa hivyo naomba tuvute subira kidogo, alizungumza vile Queen. Inaweza kuchukua kama muda gani? Aliuliza vile swali Noah, na huku alikuwa anatazama saa yake mkononi. Sijajua mkuu, lakini haiwezi kuchukua muda mrefu sana, alizungumza vile Queen. Wakati wanaendelea tu kusubiria programu ile imalize kutafuta kifaa cha Teddy, Noah akapigiwa simu na kutaarifiwa kwamba tayari miili yote ya marehemu imekwisha pakiwa kwenye gari tayari kwa ajili ya kupelekwa huko kuchomwa moto. Sawa, basi nakuja sasa hivi, alizungumza vile Noah. Naona miili ya wenzetu wote tayari imepakiwa kwenye gari na wote tunahitajika kwenda kuaga. Queen, utabaki hapa ukiendelea tu kutafuta mahali alipo Teddy ni wapi, lakini wengine wote twendeni nje tukawaage wenzetu, alizungumza vile Noah, na kisha waliondoka na kuelekea nje kuaga miili ya wenzao. Wote waliacha kazi zao na kulizunguka gari lile ambamo ndio kulikuwa na miili yote ya wenzao. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuaga wenzetu ambao wameuawa kikatili sana usiku wa leo. Ni wazi kabisa kwamba hili ni pigo kubwa sana limetupata, na pengo la hawa wenzetu halitaweza kabisa kuzibika. Walikuwa ni watu makini kweli kweli katika shughuli zao zote hapa kazini. Kwa hivyo tumepoteza watu muhimu sana. Inaumiza sana, lakini hatuna namna ya kufanya kuwarejesha tena duniani. Tutakachokifanya kuwaenzi na kuhakikisha kwamba tunawasaka na kuwapata wote waliofanya kitendo kama hiki cha kikatili. Hakuna mtu yoyote ambaye ameshiriki katika jambo hili atakayebaki kwa salama. Wote lazima walipe uovu huu ambao wameufanya. Tunapoaga hawa wenzetu ambao wamehitimisha safari yao hapa duniani, tukumbuke pia kwamba tunayo kazi ngumu kweli kweli ya kufanya. Tunaye adui mkubwa kweli kweli mwenye mbinu pamoja na ujuzi mkubwa na ambaye tayari ametufahamu sisi na kina nani, na ameweza kuingia mpaka ndani mwetu kabisa na kuwaua wenzetu. Alikuwa anazungumza pale na wana kugeukia katika gari ambamo ndio kulikuwa na miili ya wenzetu. Ndugu zetu, mmetuacha katika wakati ambao tulikuwa tunawahitaji sana. Mmetuachia kazi ngumu sana ya kupambana na adui mwenye nguvu sana. Lakini nawaahidi kabisa kwamba tutawasaka wote na hakuna hata mmoja aliyeshiriki kwenye jambo hili atabaki kwa salama. Tutafanya kazi usiku na mchana na kuhakikisha kwamba tutawalipia kisasi nyote. Mpaka hapo tutakapokutana tena huko ambako mlikwenda nyinyi, basi tunawatakia mapumziko mema. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha akafunga mlango wa nyuma wa gari ambao ulikuwa wazi na akalishika gari kwa mikono miwili na kuanza kulisukuma kama ilivyo kawaida yao, na wenzake nao wakajiunga naye wakaanza kulisukuma gari hilo mpaka kuelekea kwenye geti, na gari likawashwa na kisha kuondoka. Mara baada ya kuaga wenzetu, sasa tunaendelea tu na shughuli zetu kama kawaida. Kila mmoja aendelee tu na jukumu ambalo alikuwa amepangiwa. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha akarejea kwenye chumba ambacho alikuwemo Queen. Mara tu ya kuingia akashtuka kweli kweli mara baada ya kumkuta Queen alikuwa amekaa kwenye kona ya chumba na huku alikuwa analia. Queen, vipi, kuna shida gani? Aliuliza vile swali Noah, na huku alikuwa anafuata Queen. Vipi, ni kitu gani tena kimetokea? Alikuwa anauliza pale swali Noah, na huku alikuwa anamshika mkono na kumuinua Queen. Noah, kusema kweli kabisa nimeshindwa kujizuia. Nimeumizwa sana na kifo cha Michael. Mimi na tulikuwa katika mapenzi na tulikuwa na mpango wa kuoana hapo mbeleni. Alikuwa anazungumza vile Queen. Pole sana Queen. Sote tumeumizwa sana na hiki ambacho kilichotokea. Hawa wote walikuwa ni wenzetu wa karibu sana hapa ofisini Queen. Kwa njia pekee ya kuwaenzi wenzetu hawa ni kuwasaka na kuhakikisha kwamba tunawapata wote waliofanya kitendo hiki cha ukatili. Vipi lakini umeshafanikiwa kupata mahali alipo Teddy ni wapi? Aliuliza vile swali Noah, lakini Queen akaendelea kulia tu. Queen, please. Ukiachana na Teddy, wewe ndiye mtaalamu pekee wa kompyuta ambaye tuko naye hapa ofisini. Kwa hivyo tunakutegemea sana katika haya yote Queen.
Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha kumbembeleza Queen na kumpeleka mpaka kwenye kompyuta. Hivi pia umeshafanikiwa kupata kitu chochote? Aliuliza vile swali Noah. Ndio, nimefanikiwa kupata mahali ambapo yuko Teddy. Vizuri. Ni wapi ambapo umefahamu kwamba yupo? Aliuliza vile swali Noah. Queen alibonyeza kompyuta ile na kisha kuwaonyesha kina Noah mahali ambako kilikuwa kinaonekana kile kifaa cha Teddy. Kazi nzuri sana Queen, alizungumza vile Noah na huku alikuwa anampiga piga Queen mgongoni. Jeff, sasa andaa timu ya watu wako 15 mnakwenda kumchukua Teddy mahali ambako yuko. Mfanye haraka sana kabla hakujapambazuka asubuhi. Nendeni mkiwa mmeshajiandaa vizuri kabisa kwa silaha nzito nzito, kwa sababu huko lazima yatatokea mapambano makali sana na hawa jamaa. Mimi pamoja na Queen hapa tutaendelea tu kuwafuatilia kutokea hapa, na kama kutakuwa na badiliko lote basi tutawajulisheni. Hakikisheni mnarejea hapa mkiwa na Teddy. Vile vile mje hapa mkiwa na taarifa kamili za kuhusiana na hawa jamani akina nani. Alikuwa anazungumza vile bwana Noah, na kwa haraka haraka Jeff alitoka mle ndani na kwenda kujiandaa kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Noah. Queen, usijali kabisa, na kuhakikisha kabisa kwamba hao watu waliofanya hivi lazima watapatikana kabla jua ya kuchomoza. Vile vile kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anakuwa na kifaa kipya cha kumwezesha kujulikana mahali alipo ni wapi. Kwa hivi sasa kama unavyoona kwamba tumeshakuwa na maadui wengi, kwa vile lazima tujihami, imekuwa ni rahisi sana leo kufahamu mahali alipo Teddy kutokana na kifaa kile ambacho anatembea nacho. Na kushukuru sana kwenu kwa kulikumbuka hilo, kwa sababu sote tulikuwa tumeshasahau kabisa kuhusu kile kifaa. Alikuwa anazungumza vile Noah. Noah, hakikisha tafadhali sana watu hawa wanapatikana kwa sababu wameniondolea furaha yangu ya maisha. Alikuwa anazungumza vile Queen na huku alikuwa anazidi kulia. Usijali kabisa Queen, wote lazima watapatikana tu, alizungumza vile Noah na kisha kuzama kwenye mawazo. Kusema ukweli kabisa sijui hata nakwenda kumwambia kitu gani rais. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Noah kwa sauti ndogo, na pale pale alipigiwa simu na kujulishwa kwamba vijana wako tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka. Kwa hivyo alikuwa anatakiwa kwenda kuaga. Noah alimwacha Queen mle ofisini kwake na kisha aliondoka kwenda nje. Tayari vijana 16 walikuwa wameshajiandaa wakiwa na silaha za moto pamoja na vifaa vya kuwawezesha kupambana na yeyote yule. Nikiwatazama machoni naona kabisa nyote mko na nyuso za huzuni kubwa sana kufuatia kile ambacho kilichotokea hapa usiku wa leo. Na wataka huzuni hiyo yote ijenge hasira katika mioyo yenu na muielekeze katika kuwatafuta wale wote walioingia katika himaya yetu na kuwaua wenzetu. Hakikisheni mnarudi hapa mkiwa na Teddy, na yeyote mtakayemkuta hapo ni halali yenu. Na vile vile tafuteni kujua watu wao ni akina nani pia. Sitaki kupoteza muda mwingi sana. Kwa hivyo nawataka muanze safari haraka sana, na sisi tunaendelea hapa kuwafuatilia kutokea hapa. Kila laheri. Alizungumza pale bwana Noah na kisha kuweka mkono wake wa kulia kifuani, na wale vijana nao wakafanya vile vile kama ambavyo Noah alikuwa amefanya, na kisha waliingia kwenye magari matatu na kuondoka. Noah akarejea tena kule chini ambako alikuwa amemwacha Queen. Vijana tayari wameshaondoka Queen. Vipi lakini kuna badiliko lolote ambalo umeliona hapa? Aliuliza vile swali Noah. Hapana Noah, hakuna badiliko lolote lile. Bado kifaa kile nakiona kipo pale pale tu. Vizuri. Basi tunapaswa kuwa macho sana endapo kuna badiliko lolote tuwajulisha kina Jeff. Alikuwa anazungumza vile Noah. Tukielekea sasa huko Arusha, Tanzania, Dastani pamoja na Salha walishuka kwenye ndege ambayo ilikuwa imewapeleka mpaka Arusha. Waliingia kwenye gari lao na kisha waliondoka na kurejea kule kwenye makazi yao Njiro. Salha, aliita vile Dastani na huku alikuwa kwenye gari. Unasemaje Ivan? Kusema kweli kabisa sikuwa nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza hili, lakini kutokea katika moyo wangu kabisa nasema kwamba asante sana kwa usiku wa leo. Umeokoa maisha yangu mara mbili. Usijali kabisa Ivan, ile ilikuwa ni kazi tu, kwa hivyo lazima kila mmoja mlinde mwenzake, alijibu vile Salha. Mara ya kwanza nilipoambiwa kwamba nitakuwa na wewe kwenye ile operation, sikuwa na uhakika kabisa na wazo wako kusema ukweli. Lakini kwa kile ambacho nimekiona umekifanya usiku wa leo, basi natamani kabisa kila kazi yangu nifanye nikiwa na wewe.
Hongera sana Sarah, uko na uwezo mkubwa sana, alizungumza vile Dastani, na kwa mara ya kwanza kabisa Dastani akalishuhudia tabasamu murwa kabisa la Sarah. Lakini mimi nilikuwa na swali Ivan, alizungumza vile Sarah. Uliza tu swali lako Sarah, wala usijali. Salvatore alisema kwamba jina lako naitwa Ivan, lakini nimemsikia Dr. William anakuita Dastani. Jina lako halisi wewe ni nani? Alikuwa ameuliza vile swali Salha. Dastani alifikiria kidogo na kisha alijibu, ni kwa nini unataka kujua jina langu halisi? Ninafanya nawe kazi, kwa hivyo ni muhimu sana kumfahamu vyema mtu ambaye nafanya naye kazi ni nani. Hautakiwi kabisa kujua Salha mimi ni nani, alizungumza vile Dastani. Inamaanisha kwamba huniamini kabisa ama? Hapana, mimi nakuamini kabisa Salha. Sasa kama unaniamini, kwa nini inakuwa ni ngumu sana kuniambia wewe ni nani haswa? Naomba nisamehe sana kwa hilo Salha. Siwezi kukwambia mimi ni nani haswa, alijibu vile Dastani. Lakini hiyo sio nzuri kabisa, sio nzuri, alizungumza vile Sarah na kisha kuendelea tu kuendesha gari. Unajua, mnapofanya kazi pamoja inapendeza sana kama mkijuana na kisha kuaminiana. Japo nasema kwamba unaniamini, lakini najua kabisa kwamba bado huniamini mimi. Sikulazimishwi kunieleza wewe ni nani. Lakini jambo moja tu ambalo nataka niliweke wazi kwako ni kwamba naweza kuwa na msaada mkubwa sana kwako zaidi ya vile ambavyo nafikiria wewe. Alikuwa anazungumza vile Sala. Mimi nakuamini sana Sala, lakini mambo yangu yanachanganya kidogo, na hata hapa nilipo tayari nimekuweka kwenye hatari kubwa sana, na ndio maana sitaki kabisa ujue mimi ni nani, ili kusudi usije ukaogopa kabisa kunisaidia. Kwani wewe ni mtu hatari Ivan au? Aliuliza pale swali Sala. Hapana, mimi sio mtu hatari. Lakini nini Ivan? Kwa ufupi tu ni kwamba nilikuwa katika misheni, lakini kuna jambo lilitokea mwishoni kabisa katika misheni yangu, na kwa sasa ninatafutwa na watu. Ninatafutwa sana na vyombo vyote vya ulinzi hapa Tanzania. Dr. William alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, na ndio maana yalimkuta yale yaliyomkuta na tumeenda kumwokoa leo. Kila mtu ambaye anakuwa naye karibu lazima apate matatizo. Unadhani kwamba wanajua kwamba tayari uko Arusha ama? Aliuliza pale swali Salha. Sina uhakika kama tayari wanajua kwamba niko Arusha, lakini Salvatore ameshaniambia kwamba hakuna yote ambaye atajua kama mimi niko Arusha. Basi usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu Salvatore. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote kile. Kwa hivyo ifanya kazi zako kwa amani kabisa, kwa sababu hata mimi nitakulinda pia, alizungumza pale Salha. Na vipi kuhusu wewe? Wewe ni nani Salha? Aliuliza pale swali Dastani. Sidhani kama kuna muhimu wa kuweza kunijua mimi ni nani. Wacha tuendelee tu na kazi, alizungumza pale Salha, na safari ikaendelea tu kimya kimya. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam Tanzania, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mkuu, tumefanikiwa tayari kumpata Teddy. Narudia tena, tumefanikiwa kumpata Teddy. Ilikuwa ni sauti ya Bwana Jeff, kiongozi wa timu ya watu 15 ambao hawa walikuwa wametumwa kuelekea huko kumwokoa Teddy. Kazi nzuri sana Jeff. Teddy yupo katika hali gani? Alizungumza pale Noah, na huku sura yake ilikuwa imepambwa na tabasamu kubwa mara baada ya kupewa taarifa kwamba Teddy alikuwa ameokolewa. Yuko katika hali nzuri kabisa mkuu, hana tatizo lolote lile, alikuwa anajibu vile Jeff kutoka upande wa pili wa simu. Asante sana. Na vipi lakini nimefanikiwa kuwafahamu hao watu ni akina nani? Aliuliza vile swali Noah. Tumewakuta watu wawili tu ndani, lakini mmoja amefanikiwa kukimbia, lakini mmoja tunaye hapa tunamshikilia. Nyumba hii mkuu inaonekana kama ni sehemu ya mawasiliano hivi, kwa sababu kuna kompyuta nyingi humo ndani na mitambo mingine mbalimbali. Lakini mkuu, subiri kidogo, alizungumza vile Jeff. Kuna kitu gani tena Jeff? Nimetaarifiwa na wenzangu walioko nje kwamba kuna ving'ora vya magari ya polisi vinasikika kama vile wanaelekea katika maeneo haya. Tuna wasiwasi sana mkuu kwamba inawezekana yule jamaa ambaye ameponyoka ametoa taarifa polisi, na ndio maana wanakuja kwa kasi sana huko nje. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Basi haraka sana Jeff, ondokeni mahali hapo.
Na kama kuna kitu chochote ambacho mnaweza kuchukua, chukueni haraka sana na muondoke kabla polisi hawajafika maeneo hayo, kwa sababu inaweza kusababisha matatizo mengine. Huyo jamaa mliyempata msimwache. Yeye ndiye ambaye atatueleza kila kitu kuhusiana na wenzake. Na vipi kuhusiana na Dr. William? Mkuu, Dr. William hayuko. Oh, Mungu wangu. Alisikika Jeff alikuwa anazungumza bila kwa mshtuko. Vipi tena, kuna kitu gani Jeff? Mkuu, kumetokea shoti kubwa sana hapa, vifaa vyote vinatoa moshi na inaonekana kwamba vyote vimeungua. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kufanya hapa mkuu. Tunatakiwa kuondoka tu mahali hapa haraka. Polisi wako karibu sana. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Basi sawa Jeff, ondokeni hapo haraka sana mrudi. Alizungumza vile Noah. Na mara baada ya kumaliza kuzungumza, Noah akamgeukia Queen na kisha alikumbatiana. Tumefanikiwa kumpata mwenzetu Queen. Shukrani zote ni kwako Queen, kwa sababu wewe ndiye ambaye umesababisha mpaka tumefanikiwa kumpata Teddy. Alikuwa anazungumza vile Noah. Sasa anaweza hata kumpigia rais na kumweleza kitu. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Noah, na kisha lile tabasamu likapotea ghafla pale pale. Vipi tena Noah, kuna kitu gani? Mbona sura imebadilika ghafla kama hivyo? Queen aliuliza vile swali. Nawaza tu namna ambavyo nitakavyoanza kumweleza Mheshimiwa Rais kuhusu swala hili ambalo limetokea. Kuna uzembe mkubwa sana umefanyika kwa upande wetu. Kwa hivyo hataweza kabisa kufurahi kusikia habari hizi. Yaani ndani ya siku mbili tu tayari tumewapoteza wenzetu zaidi ya 10. Hii haijawahi kabisa kutokea hata mara moja. Hata hivyo sina namna, lazima nimweleze tu Mheshimiwa Rais kila kitu. Alikuwa anazungumza vile Noah, na kisha walitoka katika kile chumba na kuwataka watu wote wakusanyike kwenye ghorofa la juu. Jamani, nimewaiteni tena hapa. Alizungumza vile Noah mara baada ya watu wote kuacha kile ambacho alikuwa anafanya na kukusanyika mahali ambako alikuwa amewaita. Nimewaiteni hapa kuwaelezeni habari nzuri ambazo nimezipata muda mfupi tu uliopita. Alinyamaza kidogo bwana Noah na kisha aliendelea kuzungumza. Ile timu ya wenzetu waliokwenda kumwokoa Teddy wamefanikiwa kumpata akiwa hai kabisa na hana tatizo lolote lile. Alikuwa anazungumza vile Noah na makofi yalipigwa, watu wakaanza kupongezana. Na katika operesheni hiyo ndogo hakuna mtu wetu aliyepoteza maisha ama hata kujeruhiwa. Kwa hivyo tunapaswa kuwapongeza sana wenzetu hawa waliofanikisha zoezi hilo na kumwokoa mwenzetu. Sasa tukaendelee tu na kazi zetu, kwa sababu bado muda mchache kuweze kupambazuka na tutakuwa na kazi nyingi kweli kweli za kufanya siku ya leo. Alizungumza pale Noah na kisha kuondoka kurejea ofisini kwake. Akaishika simu na kisha kutafuta namba za Mheshimiwa Rais. Akataka kupiga lakini alisita. Yeye kusema kweli kabisa sijui ataanza vipi kumweleza Mheshimiwa Rais kuhusu ile jambo. Wacha tu nimweleze, kwa sababu siwezi kabisa kumfisha jambo kubwa kama hili. Alikuwa anawaza pale tu Noah na kisha kupiga zile namba za Mheshimiwa Rais. Halo Noah, vipi habari yako? Alfajiri hii kuna habari yoyote mpya Noah? Aliuliza vile swali Rais Dr. Enoch mara baada ya kupokea simu ya bwana Noah. Mzee, kuna tatizo kidogo limetokea usiku wa leo. Limetokea wapi tatizo Noah? Aliuliza vile swali Dr. Enoch na kuinuka na kwenda katika dirisha. Tatizo limetokea hapa hapa ofisini kwetu Mheshimiwa Rais. Kuna watu walikuja kuvamia ofisi zetu usiku na kuua watu 6 na kisha wakaondoka na mtu wetu mmoja pamoja na Dr. William, yule jamaa ambaye tulikuwa tunamhoji kuhusu Dastani. Mungu wangu, ni akina nani hao watu mmeshafanikiwa kuwajua? Aliuliza vile swali Dr. Enoch. Bado hatujawafahamu Mheshimiwa Rais ni akina nani, lakini tutawafahamu muda sio mrefu sana, kwa sababu tayari tumefanikiwa kumpata mmoja wao na vile vile tumefanikiwa kumkomboa mwenzetu ambaye alimteka akiwa hai. Lakini hii imetokea vipi sasa Noah? Wameweza vipi kuingia katika ofisi kuu na kuua watu na kisha wakachukua mwingine mateka? Hakukuwa na ulinzi wa kutosha hapo ofisini? Ilikuwa na usiku sana Mheshimiwa Rais, na hata mimi nilikuwepo hapo ofisini nikiendelea tu na juhudi za kumtafuta Dastani. Lakini hawa jamaa walipovamia hata mimi sikusikia kabisa Mheshimiwa Rais. Lilikuwa ni tukio ambalo hata sisi hatukuwa tumelitegemea kabisa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Noah, na Dr. Enoch alisikika kupitia spika za simu, alikuwa anavuta pumzi ndefu kweli kweli. Imewezekana vipi watu hawa wakawazidi maarifa Noah? Hii inanipatia picha kabisa kwamba tayari mmeshafahamika nyinyi ni akina nani.
Na ndio maana hawa watu wamefanikiwa kabisa kuingia katika ofisi zenu na wakafanya kile ambacho wanataka kufanya bila nyinyi kuwa na habari kabisa. Na hii inanipatia wasiwasi kama niendelee kuamini ama vipi. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, bado unatakiwa kuendelea kutuamini sisi, kwa sababu bado vijana wangu wanafanya kazi nzuri sana. Na ndio maana mara baada ya muda mfupi wamefanikiwa kumpata mwenzetu aliyekuwa mateka na kumkamata mmoja kati ya watekaji. Kwa hivyo ndani ya muda mfupi ujao tutafanikiwa kuwafahamu hawa watu ni akina nani wote, na hakuna ambaye atabaki kwa salama. Mheshimiwa Rais, tutawachimbua mpaka mizizi yao yote. Kwa hivyo nakuomba sana Mheshimiwa Rais, endelea kutuamini kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Noah Mwamba. Noah, mimi nilikuwa nawaamini sana nyinyi nyote, lakini sasa na sita kama niendelee kufanya hivyo ama la. Nina wasiwasi sana na uwezo wenu Noah, kwa sababu mpaka sasa bado hamjafanikiwa kabisa kupata taarifa zozote kuhusiana na Dastani ambaye yuko hapa hapa nchini, lakini tumeshindwa kabisa kumtafuta na kumpata. Nimewawezesha kwa kila kitu Noah. Mnazo zana bora kabisa za kisasa ambazo hata idara ya usalama wa taifa hawana. Nimewapatia kila kitu ili kusudi kazi yenu iwe rahisi kabisa, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya hali ya juu kabisa, lakini bado mmefeli kabisa Noah. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, swala la Dastani bado hatujashindwa, kwa sababu uchunguzi bado tunaendelea, na ninaendelea kukuahidi kwamba lazima tutampata tu Dastani. Tulikuwa karibu sana kwa ajili ya kumpata Mheshimiwa Rais, lakini hawa watu waliovamia leo usiku wameturudisha tena nyuma kidogo. Na vipi kuhusu yule daktari, hamjafanikiwa kumpata? Aliuliza vile swali Dr. Enoch. Hapana Mheshimiwa Rais, yeye bado hatujafanikiwa kumpata. Haudhani kama waliofanya hivyo tayari walifahamu kwamba Dr. William alikuwa pale? Mimi naamini kabisa kwamba lengo lao lilikuwa ni kumchukua yeye tu Dr. William. Naposema kwamba niko na wasiwasi na wazo wenu, niko sahihi kabisa Bwana Noah, kwa sababu hawa jamaa wameweza kupata taarifa za kuhusu uwepo wa Dr. William katika jengo lenu na wamefanikiwa kuingia ndani kabisa na kisha kumchukua. Lakini nyinyi mpaka leo hamjafanikiwa kabisa kujua Dastani yuko wapi. Kuna uzembe mkubwa sana ambao umefanyika hapa. Noah, wewe ndio ambaye inatakiwa kukulaumu kwa kila kitu. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Enoki. Mheshimiwa Rais, mimi nakubali kabisa kwamba napaswa kuwajibika kwa hili lililotokea, lakini nakuahidi kwa mara nyingine tena kwamba nitafanya kila ambalo naweza kuhakikisha kwamba Dastani anapatikana na wajamaa waliotuvamia wanapatikana haraka sana pia. Mpaka mchana wa leo tayari nitakuwa na jibu zuri la kukupatia Mheshimiwa Rais. Nakuahidi hivyo Mheshimiwa Rais, naomba niamini. Alikuwa anazungumza pale Bwana Noah kwa sauti ya kuomboleza. Nitakuamini pale ambapo utakaponipatia taarifa kwamba umeshampata Dastani pamoja na hao wavamizi wote pia. Na Noah, kama utashindwa katika hili, basi sisi tutakuwa na namna nyingine zaidi tu ya kukuondoa katika nafasi hiyo ambayo upo na kumpatia mtu mwingine ambaye ataifanya hiyo kazi ipasavyo. Mheshimiwa Noah, inatosha sasa. Nenda kafanye kazi ambayo nimekuagiza. Tayari umekwisha niharibia siku yangu yote mapema kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoki kwa hasira kweli kweli na kukata simu pale pale na kupiga ukuta kwa hasira. Mpenzi wangu, kwani kitu gani ambacho kimetokea? Dr. Mboki ambaye aliamka aliposikia mumewe alikuwa anazungumza na simu kwa ukali, alimsogelea na kumuuliza hivyo mumewe. Dr. Enoki hakujibu kitu, alibaki alikuwa amesimama tu akiwa anatweta kwa hasira. Dr. Mboki alimshika mkono na kisha kumuongoza mpaka kitandani, na kisha alichukua glasi ya maji na kumpatia mumewe anywe. Punguza jaziba mume wangu, alikuwa anazungumza vile mke wake Dr. Mboki, na huku alikuwa anambembeleza tu na kumpiga piga mgongoni. Ni kitu gani kwani kimetokea mume wangu? Alikuwa anauliza vile swali huyu mkewe. Hata sijui nifanye kitu gani. Yaani huyu Dastani anazidi kuniumiza kichwa changu kila siku tu. Kwani bado hamjafanikiwa kabisa kumpata mume wangu? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Mboki. Bado hajapatikana kabisa, na kila juhudi ambazo zinafanyika kutaka kumpata kunatokea pingamizi kubwa. Huyu ni mtu aina gani huyu? Alikuwa anauliza pale kwa hasira kweli kweli Dr. Enoki. Punguza jaziba mume wangu. Waachie vyombo vya usalama, watafanikiwa tu kumtafuta na watampata. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki. Huyu mtu lazima atakuwa na mtandao mkubwa sana, Na ndio maana imekuwa ni kazi ngumu sana kumpata. Ni kwa nini unasema hivyo mume wangu? Aliuliza vile swali Dr. Mboki. Nasema hivyo kwa sababu usiku wa leo kuna watu wamevamia katika ofisi za Chita pale na kumchukua mtu muhimu sana kwetu, ambaye huyu ndio alikuwa anatusaidia kufahamu mahali aliko Dastani ni wapi. Na wakanipigia simu hapa kunijulisha kwamba hao watu wamefanikiwa kuua watu 6 usiku huu. Kusema kweli kabisa najikuta nimechanganyikiwa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoch kumwelekezea mke wake. Kwani hao watu waliovamia ofisi za Chita tayari wameshafahamika ni akina nani mume wangu? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Mboki. Hapana, bado hawajafahamika. Lakini wamefanikiwa kupata nyumba ambayo alikuwa anatumia kama ofisi yao, na tayari mmoja wao ameshamshikilia na watamhoji ili kusudi kuwafahamu hao watu ni akina nani. Na naapa kwamba endapo akifahamika ni akina nani, basi nitawachimbua mpaka mzizi wao. Hakuna ambaye atabaki kwa salama. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoch kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli. Tayari asubuhi ilikuwa inakaribia kufika, lakini waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Salvatore Agustini alikuwa katika maktaba yake ya nyumbani kwake ambapo huwa anaitumia pia kama ofisi yake ya nyumbani, na kwa muda wa lisaa zima sasa alikuwa anazungumza na simu tu. Wakati anaendelea kuzungumza akasikia mlio katika simu yake, ilikuwa inamuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa anapiga. Alitoa simu sikioni na kisha akatazama mpigaji alikuwa ni nani. Aliona kwamba alikuwa ni Dr. Mboki, mke wa Mheshimiwa Rais. Alimuaga yule ambaye alikuwa anazungumza naye na kisha alipokea simu ya Dr. Mboki. Hello madam, alizungumza vile Salvatore mara baada ya kupokea simu ile. Salvatore, rais amekwenda kwenye mazoezi sasa hivi, na ndio maana nimepata wakati wa kukupigia hapa. Nataka kujua ni kitu gani ambacho kimetokea, aliuliza vile swali Dr. Mboki. Madam, nilikuwa nimepanga na kupigia simu baadaye kusudi nikueleze kwa kirefu kabisa kile ambacho kimetokea, lakini nitakueleza kwa ufupi tu kwa sababu umepiga simu mwenyewe. Jana nilifanya kama vile ambavyo nilielekeza kweli, nikafanikiwa kabisa kumleta Ivan kutokea Arusha na akaenda kufanya kazi ile na kufanikiwa kabisa kumkomboa Dr. William. Lakini pamoja na kukamilisha kazi hiyo, kuna kosa moja tu ambalo alilifanya. Alikuwa anazungumza vile waziri Salvatore. Alifanya kitu gani? Alimchukua mateka mwanamke mmoja na kisha kumpeleka pale kwenye ofisi ndogo. Mimi kusema kweli kabisa sikupendezwa na hicho ambacho amekifanya. Nikataka mwanamke yule auawe pale pale. Lakini wakaomba kwamba tusimuue kwanza hadi hapo baadaye ili kusudi wapate nafasi ya kumchunguza zaidi, ili kusudi waweze kujua mipango yao hawa Chita juu ya Ivan. Baadaye mara baada ya kina Ivan kurejea Arusha, nikapigwa simu na mmoja kati ya vijana ambaye alikuwa zamu ya usiku pale ofisini. Alikuwa anajiulisha kwamba amekimbia mara baada ya kundi la watu wakiwa na silaha kuwavamia, naye akafanikiwa kukimbia. Lakini mwenzake mmoja amebaki pale na anahisi kabisa kwamba wale jamaa wameondoka naye. Haraka haraka sasa nikaelekeza polisi wafike katika eneo hilo, na kwa bahati mbaya wakawakosa wale watu, kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha ondoka pamoja na yule mwanamke ambaye alikuwa ametekwa na akina Ivan. Vile vile pia wameondoka na kijana wetu mmoja. Alikuwa anazungumza vile kwa urefu kabisa mheshimiwa waziri. Na amefanikiwa kuwajua ni akina nani hao jamaa? Lazima watakuwa ni Chita tu madam. Na walifika pale kwa lengo moja tu la kumchukua mwenzao. Ivan alifanya makosa makubwa sana kumchukua mateka yule, kwa sababu hawa jamaa wana uwezo mkubwa sana kufuatilia mwenzao kama ametoweka na kujua yuko wapi. Na ndivyo walivyofanya jana usiku pia na kuvamia wakamchukua mwenzao. Na vipi kuhusu Dr. William, yeye yuko salama? Hakueleza chochote kuhusu Ivan pia? Yuko salama kabisa madam, na amehifadhiwa sehemu salama kabisa. Na kwa maelezo yake anasema kwamba hakuzungumza chochote kuhusu Ivan. Nimekasirishwa sana na huyu Ivan kwa sababu amekuwa akisababisha matatizo kila mara. Kwa sasa ameshatuingiza katika vita na Chita, kitu ambacho hatukuwa tumekipanga kabisa. Na sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba mipango yetu yote ikavurugika, kwa sababu hao jamaa wanafanya uchunguzi kufahamu watu hao waliovamia ofisi yao ni akina nani na kuwa watu hao, na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba wakatujua sisi na akina nani. Alikuwa anazungumza vile Dr. Mboki. Hapana madam, hawataweza kabisa kutujua. Kivipi Salvatore? Kwanza kabisa nakiri kwamba kuna uzembe umefanyika, kwanza kwa Ivan kumleta yule mwanamke pale ofisini kwetu, na pili kwa kuto kuchukua tahadhari kubwa kuhusu yule mwanamke ambaye ndiye chanzo cha ofisi yetu kuvamiwa. Hata hivyo hawataweza kupata chochote kutoka kwa Alois Ambaye ni mtu wetu ambaye wamemteka, kwa sababu watu wetu wote wamekwisha kula kiapo cha kutokusema chochote kile, hata kama uhai wao utakuwa hatarini. Una uhakika katika hilo kweli Salvatore? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Mboki. Ndio madam, nina uhakika wa 100% kabisa na hilo, na sina wasiwasi kabisa na Alois, hataweza kueleza kitu chochote kile. Alikuwa anajibu vile Mheshimiwa Salvatore. Sawa, lakini sasa Salvatore, nataka Ivan akumbushwe kwamba awe makini sana katika kazi zake zote, kwa sababu mpaka sasa yeye ndio ametuletea matatizo makubwa sana. Lini anatazamia kumaliza kazi yake kule Arusha? Hajazungumza muda gani ambao anaweza kumaliza kazi kule Arusha madam, lakini rasmi kazi yake ameianza leo. Atatujulisha kila hatua ambayo atakuwa anapiga. Alikuwa anazungumza vile Salvatore. Na vipi kuhusu shughuli za pale ofisini pia? Shughuli za pale ofisini zitahamia katika ofisi kuu madam, kwa sababu tayari wale jamaa wameshakwisha pafahamu mahali pale. Kwa hivyo hatuwezi kabisa tena kuendelea kupatumia pale. Na isitoshe mashine zetu zote ziliharibiwa haraka sana ili kusudi kuwazuia wale jamaa wasiweze kuondoka na kitu chochote kile pale. Vizuri sana. Basi mimi nitaendelea pia kumfuatilia Mheshimiwa Rais kwa karibu sana kujua kila kitu ambacho kinaendelea pale Shita, na nitakuwa nakujulisha pia. Nashukuru sana madam. Kila ambacho kitakuwa kinaendelea pia kujiri nitaendelea kukujulisha. Alikuwa anazungumza na Mheshimiwa Salvatore na kisha kukata simu. Dr. Mboki yuko sahihi kabisa kuzungumza vile. Ivan alifanya makosa makubwa sana kumleta yule mwanamke pale ofisini kwetu. Lakini pia hata mimi nilifanya makosa kwa kubali mwanamke yule ahifadhiwe pale ofisini kwetu. Hata hivyo namwamini sana Alois, na nina uhakika mkubwa kabisa kwamba hataweza kuzungumza chochote kile hata kama atateswa. Na kitu kikubwa kwa sasa ni kumsisitiza Ivan afanye kazi yake haraka sana kusudi aondoke kabisa hapa nchini. Na kama ataendelea kukaa hapa ataendelea kusababisha matatizo makubwa zaidi. Na nilivyomuona Ivan naona kabisa kwamba ana hamu kubwa kutaka kuingilia swala la Dr. Alfredo. Hatutaki kabisa kujiingiza katika swala la ule mzee, kwa sababu sisi halituhusu kabisa. Alikuwa anawaza vile tu Salvatore. Upande wa pili, Teddy alipokewa kwa shangwe na wenzake pale aliposhuka kwenye gari. Ilikuwa ni mara baada ya kuwasili katika ofisi zao. Aliwashukuru sana wenzake wote kwa jitihada kubwa za kumwokoa na akawahakikishia kwamba yuko salama kabisa, hana tatizo lolote lile. Noah akaelekeza yule jamaa waliokuwa wamemchukua ambaye alikuwa amefungwa mikono pamoja na kitambaa usoni apelekwe akafungwe katika chumba cha mahojiano chini ya jengo hili. Alafu akamshika mkono Teddy na wakaelekea ofisini kwake. Pamoja naye alikuwepo pia Adam, Charles, Queen, Mary pamoja na Felix, bila kuwasahau Donald pamoja na Jeff ambao hawa walikuwa ni viongozi wa idara mbalimbali ndani ya Shita. Ndugu zangu, kusema kweli kabisa sipati neno zuri kwa ajili ya kuwashukuru kwa namna vile ambavyo mmejitoa na tena kwa haraka sana kuja kunikomboa. Naomba mpokee shukrani zangu za dhati kabisa kutoka moyoni. Alikuwa anazungumza vile Teddy wakiwa katika ofisi ya Noah. Pole sana Teddy kwa yote aliyokukuta, lakini kwa sasa uko salama, kwa hivyo tunataka kujua kitu gani hasa kilitokea. Aliuliza vile swali Noah. Kusema kweli kabisa Noah, kilichotokea ni kama sinema vile. Mimi nilikuwa na Dr. William nikiwa najaribu kumhoji mambo kadhaa kuhusu Dastani. Nje ya ofisi yangu alikuwepo Chonga pamoja na Beka wakiwa wanamlinda Dr. William kama ambavyo Noah alikuwa amewaelekeza. Nakumbuka ilikuwa ni mida kama saa 8 hivi, umeme ulikata ghafla tu na Romeo aliyekuwa tayari amelala chumbani kwake ilibidi aamshwe ili kusudi kwenda kuwasha generator nje. Lakini tulikuta alikuwa anakawia sana, kwa hivyo nikawatuma Chonga pamoja na Beka kwenda kuangalia kama kuna lolote. Muda mfupi mara baada ya kina Chonga kuondoka kwenda kufuatilia generator, nilivamiwa na mtu ofisini ambaye alikuwa amefunika uso wake na kuacha macho yake tu. Akaniwekea bastora kichwani. Nilipata upenyo nikapambana naye kidogo na kufanikiwa kumponyoka. Lengo langu lilikuwa na kutoroka. Lakini mara baada ya kufika mlangoni nikakutana na mtu mwingine tena. Akanipiga teke nikaanguka ndani na kisha akanilenga na bastora usoni. Huyu alikuwa ni mwanamke. Sikuwa na ujanja tena. Niliwekwa chini ya ulinzi. Watu wale waliweza kumtambua Dr. William kwa haraka sana walipomuona tu. Hawakuwa na lingine la kufanya, na hili ilionyesha kabisa kwamba walikuja kwa lengo moja tu la kumkomboa Dr. William.
Wakanifunga mikono na wakati tulikuwa tunashuka nikaikuta miili ya Chonga na Beka katika ngazi. Tulifika mpaka kwenye geti na kisha walichomeka mlipuko katika mlango mdogo wa geti na kulipua mlango. Mlango ulifunguka na tukatoka, wakatuingiza kwenye gari ambalo hili lilikuwa limeegeshwa kule nje ya jengo letu. Na kisha tukaondoka mara baada ya hapo. Walinifunga kitambaa usoni nisiweze kabisa kutambua mahali ambako tulikuwa tunaelekea. Lakini niliweza kuyasikia maongezi yao. Mtu yule ambaye alikuwa amevamia na kuwa watu wetu hapa na kumchukua Dr. William ni Dastani. Alizungumza pale Teddy na kuwatazama wenzake mle ofisini ambao wote walikuwa wanaonyesha mshtuko mkubwa kweli kweli. Teddy, una uhakika kweli na hiki ambacho unazungumza kwamba alikuwa ni Dastani? Aliuliza pale Noah. Yaani na uhakika kabisa Noah. Nimewasikia kwa masikio yangu anazungumza. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakumbuka alikizungumza ambacho kinaweza kutuaminisha kwamba mtu aliyetuvamia alikuwa ni Dastani? Aliuliza pale swali Noah. Teddy alikaa kimya kwa muda mrefu na kisha alizungumza. Kwanza kabisa mle ofisini mara baada ya kunidhibiti yule jamaa ambaye alikuwa amefunika uso wake akamtambua Dr. William na kumuuliza kuhusu hali yake na kama alikuwa anaweza kutembea. Na hii ikanipatia picha kabisa kwamba yule mtu tayari anamfahamu Dr. William na alikuwa amekuja pale kwa dhumuni moja tu la kumwokoa. Na tulipoingia kwenye gari nikasikia mazungumzo yao, na kwa muda huu Dr. William alifanikiwa kumtambua Dastani. Kwa hivyo nilimsikia alikuwa anamtaja kwa jina lake. Alikuwa anasema kwamba haamini kabisa kama kweli alikuwa ni yeye aliyekuja kumwokoa. Na alikuwa anasema kwamba bado alikuwa anajiona kama yuko kwenye njozi. Na akamuuliza Dastani kama alikuwa amejuaje yeye yuko pale. Nikamsikia Dastani alikuwa anamjibu, pole sana Dr. William kwa yote aliyokukuta, lakini kwa sasa yote yamekwisha. Kilichopo mbele yako ni kuhakikisha kwamba unapona tu majeraha yako yote waliokusababishia hawa wakatili. Mara baada ya hapo sasa mimi nikawauliza kwamba ni wapi ambako ananipeleka mimi. Nikajibiwa tu kwa ukali na yule mwanamke, na huku alikuwa anasindikiza na kofi la usoni. Mara pale pale nikasikia sauti ya Dr. William alikuwa anawaambia kwamba usinipige. Mimi jina langu naitwa Teddy na mimi nilikuwa ni mtu mwema tu kwake Dr. William. Na akasema kwamba mimi ndio niliokoa maisha yake, kwa hivyo wasiniumize. Dastani akashtuka kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Na Dr. William alisema kwamba atamweleza vizuri baadaye. Safari ilikuwa inaendelea tu kwa kasi. Hayo ndio alikuwa na mazungumzo yao kwenye gari. Kwa hivyo hakuna shaka kabisa kwamba mtu aliyekuja kutuvamia alikuwa ni Dastani, na dhumuni lake kubwa ilikuwa ni kuja kumchukua Dr. William. Alikuwa anamaliza kuzungumza vile Teddy. Ni kitu gani ambacho kilifuata walipofika pale kwenye ile nyumba? Noah aliuliza vile swali. Mara baada ya kufika pale nilishushwa kwenye gari na kafungwa ndani ya chumba. Alizungumza pale Teddy na kisha kunyamaza, na kisha akarudisha kumbukumbu katika nyumba ile ambamo alikuwa amefungwa. Alikumbuka vizuri kabisa mlango wa chumba ambacho alikuwa amefungwa ulifunguliwa na akaingia mtu ambaye huyu alimfungua kitambaa usoni na akamtambua mtu yule kwamba alikuwa ni Dr. William ambaye huyu alivuta kiti na kuketi karibu yake. Teddy, mimi nimekuja hapa kukushukuru kwa msaada mkubwa sana ulionisaidia. Bila wewe naamini kabisa kwamba hivi sasa ningekuwa ni mfu. Una moyo wa kipekee kabisa tofauti na wale wenzako wote. Kwa hivyo nakuomba uachane kabisa na ile kazi, kwa sababu haikufai kabisa mwanamke mrembo kama wewe. Haupaswi kabisa kufanya kazi na wale makatili. Kwa wema ulionionyesha niko tayari kabisa kukusaidia kama tu utakuwa tayari kuachana na wale jamaa na kuanza maisha yako mapya. Teddy alikuwa anakumbuka vizuri kabisa Dr. William alikuwa ameingia kwenye chumba na kuzungumza vile na Teddy. Teddy alimtazama kwa macho ya huruma kweli kweli. Teddy, narudia tena kukwambia kwamba pale ulipo sio salama kabisa kwa maisha yako. Haupaswi kabisa kufanya kazi kama ile. Naweza kuwa na msaada mkubwa sana kwako na nahitaji kukusaidia, ila itakuwa ni pale tu utakapokuwa tayari kuachana na wale jamaa, na ili kukuthibitishia kwamba niko na nia dhati kabisa kukusaidia na kupatia nambari zangu za simu ambazo utatumia kunipigia pale ambapo utakuwa tayari kuanza maisha mapya. Pale utakapokuwa na uhitaji wa kuzungumza na mimi, nitafute katika nambari hizo tafadhali. Na kuamini sana Teddy kwamba hautaweza kueleza wenzako haya yote ambayo nimekuambia, na ndio maana nimekupatia hizo nambari zangu za simu. Vile vile nataka nikufahamishe jambo jingine kwamba yote niliyokueleza ni ya ukweli mtupu. Mimi na Dastani ni marafiki wa kawaida tu, na simjui kabisa kiundani huyo mtu ni nani, na wala sishirikiane naye katika shughuli zozote ambazo nafanya.
Alikuwa ni mkuu wangu kule gerezani tu basi, na mimi nilikuwa ni daktari tu wa gereza. Amekuja kunikomboa na ameondoka zake, na mimi sijui kabisa ameelekea wapi. Kwa hivyo hakuna lolote ya kutokea kwangu ambalo naweza kuwasaidia kufahamu mahali alipo Dastani ni wapi. Na mwisho kabisa nataka nikuhakikishie kwamba hakuna ambaye atakayekutesa na hakuna yeyote ambaye atakufanya kitu chochote kibaya ukiwa hapa. Na baadaye utafunguliwa na mimi nitafanya mpango kusudi uachiwe huru. Na imani kabisa kwamba endapo utaachiwa huru, hiki ambacho kilichotokea hapa kitabaki kuwa siri baina yetu sisi. Alikuwa anazungumza pale Dr. William na kisha kuinuka. Mimi naondoka Teddy. Na kama nilivyokuelekeza kwamba usisite kunipigia simu muda wote utakaokuwa unahitaji. Alizungumza pale Dr. William na kisha kukikunja kikaratasi ambacho kilikuwa na namba za simu. Akafungua vifungo vya shati na kisha kuchomeka kile kikaratasi kwenye sidiri ya Teddy ambayo hii ilikuwa imebeba matiti madogo yaliyosimama vizuri, na kisha aliondoka zake. Teddy alikuwa kimya tu anakumbuka jinsi alivyokuwa amezungumza na Dr. William hayo mambo yote. Ukimya ule wa Teddy ukawashangaza wenzake akina Noah ambao hawa walikuwa wanamsikiliza. Alikuwa anaonekana kama alikuwa amezama kwenye mawazo hivi. Teddy. Noah alimshtua vile Teddy. Teddy alishtuka kama vile mtu aliyekuwa usingizini. Tueleze kitu gani ambacho kilitokea ulipokuwa pale kwenye ile nyumba ambamo ulikuwa umefungiwa? Hakuna chochote ambacho kilitokea jamani. Ni kama nilivyosema tu kwamba nilishushwa kwenye gari, nikaingizwa ndani ya chumba, nikafungwa katika kiti, nikaachwa humo tu hadi pale ambapo mlipokuja kugundua mahali ambapo nipo na mkaja kunikomboa basi. Alizungumza pale Teddy. Noah akamtazama kwa macho makali na kisha kumuuliza, una uhakika na kile ambacho unazungumza Teddy? Ndio Noah, sikuweza kabisa kusikia kitu chochote nikiwa ndani ya kile chumba. Hawajakutesa kabisa ama kukuuliza maswali yoyote? Hapana, hawakuniuliza kabisa maswali yoyote na wala sikuteswa. Alikuwa anajibu vile Teddy. Basi nashukuru sana kwa maelezo hayo madogo Teddy, na imetupatia mwanga na tumeweza kujua mtu aliyetuvamia kwamba alikuwa ni Dastani na lengo lake kubwa ilikuwa ni kumchukua rafiki yake Dr. William. Sasa tuna uhakika mkubwa kabisa kwamba Dastani yuko hai na yuko hapa Dar es Salaam. Na kwa tukio kama hili ndio tumepata picha kabisa kwamba hayuko peke yake. Lazima kuna watu ambao wanashirikiana nao, kwa sababu ameweza kuja na gari tena akiwa na wenzake. Kwa hivyo ni mtu mwenye mtandao mkubwa. Lakini pia jambo jingine ambalo tumelijua kupitia tukio hili ni kwamba Dastani ni mtu hatari sana, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunadhani. Sio mtu wa kumchukulia mchezo mchezo kabisa. Aliweza kuwaua wenzetu wanne peke yake kule kisiwani, na leo ameua wenzetu 7 hapa katika ofisi yetu. Kwa hivyo huyu ni mtu mwenye ujuzi mkubwa sana katika mapigano, anaweza kupambana vilivyo haswa. Kwa hivyo inabidi tuongeze nguvu zaidi kujihami pale ambapo tunamtafuta. Mara baada ya kuyafahamu hayo yote, sasa kuna maswali ambayo lazima tujiulize na kuyatafutia majibu. Kwanza, Dastani alifahamu vipi kama Dr. William alikuwa anashikiliwa hapa kwenye ofisi yetu? Pili, nani ambao wanashirikiana nao? Alikuwa anajiuliza vile maswali Noah. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri kabisa, inaitwa Kiapo cha Jasusi. Tumegundua kitu kwamba Teddy ameficha kitu kuwaeleza wenzake akina Noah. Na kumbe kabla Teddy hajaja kuokolewa na wenzake, Dr. William alikuwa amekwenda chumbani kwake na kisha kuzungumza naye vizuri kabisa, na mpaka akamwachia nambari zake za simu. Hilo Teddy alilificha kuwaeleza akina Noah. Je, Teddy alikuwa na mpango gani na hao wenzake? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix, na hiki ni Kiapo cha Jasusi.